Kuna watu wamefunikwa na hawajui kwamba wamefunikwa. Haleluya!
Amen.
Wakati utakapotambua utatoka mbio. Haleluya!
Amen.
Wakati utakapotambua utaenda mbio sana, mbio kama umeme. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Shetani ana uwezo wa kufunika chochote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Ni wangapi kule kwenye nyumbani ushawaiona kifuu ama kifufu? Wangapi wanajua kifufu hapa? Umekuna nasi yako kabisa, umekuna nasi kabisa, kile kifuu kimebaki ukakitupa. Haleluya!
Amen.
Baada ya kukitupa, unakuja wakati fulani, unakuja kikiona kiko hivi, yaani kimefunikika pale, unasema tu ah, si kifuu hiki. Haleluya!
Amen.
Si ni kifuu tu, hiki si ni kifuu tu hiki. Haleluya!
Amen.
Lakini cha kushangaza ni kwamba ukiangalia huku nje, si kwamba ni nasi iliyokuliwa jana, ilikuliwa kitambo sana, hata ukumbuki ni lini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini kuna akili itakayokujia kwambia, hebu king'oe. Haleluya.
Amen.
Alafu wewe unasema acha niking'oe. Wakati unapoking'oa pale chini, kuna vitu utaviona pale, kuna wadudu wako pale ndani. Wangapi washawaiona? Kuna ona jongoo ameondoa kifuu, lakini ndani kuna jongoo limekaa pale, hata lishuki, limetulia tu. Wangapi washawaiona hiyo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana yule jongoo awe pale ndani ya kile kifuu na bado hata hali na amekaa tu very comfortable. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa nini lile jongoo liwe pale ndani?
Amen.
Yaani kwa nini jongoo liwe pale ndani? Ama mdudu yoyote ako pale chini ya kifuu na hali chochote amekaa pale na ujue aliingia lini. Na hujawahi jiuliza kwa nini yuko pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa nini iwe hivyo? Haleluya.
Amen.
Kuna vitu ambavyo vimefanyika katika ulimwengu wa roho tunakosa kutambua. Haleluya.
Amen.
Afadhali mtu akufunge huu mwili lakini roho yako iwe iko free kuliko ufungwe rohoni alafu mwili uko free, utaumia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana maandiko yanasema kwamba vita vyetu si vya mwilini, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza na juu ya majeshi mabaya katika ulimwengu wa roho. Hawapigani ngumi na mateke, hao kazi yao ni kuangalia vitu vyako vya rohoni na kuvikamata, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka nikwambie ile jina lako si la mwilini, jina lako ni la rohoni. Haleluya.
Amen.
Wewe ni nani? Wewe si mwili, hii si wewe. Wewe ni ule utu wako wa ndani. Ndio wewe. Haleluya.
Amen.